Jax Radio, hapa penyewe.
The commissioners will be responsible for formulation of policy of the IEBC, boundary delimitation, voter registration. The clear line between the chairs, secretaries' role starts.
What competencies are essential for the team to work effectively?
Teamwork, listening. If you cannot listen to the secretariat, then you are bound to have problems. Computer literacy.
Bunge limeidhinisha majina ya Geoffrey Ruku na Hannah Cheptumo kuteuliwa mawaziri. NTSA yasema kupigwa marufuku magari ya Super Metro sio hatua ya kudumu hadi wazingatie sheria. Waasi wa RSF nchini Sudan watangaza kuunda serikali mbadala katika taifa hilo.
John Wanyonyi.
Hii ni Dira ya Jilax awamu ya saa 7 mchana. Bunge la Kitaifa limeidhinisha Geoffrey Ruku na Hannah Cheptumo wateuliwe mawaziri kama alivyopendekeza Rais William Ruto. Ruku inafaa ateuliwe waziri wa utumishi wa umma, naye Cheptumo waziri wa masuala ya jinsia. Hii ni baada ya kamati ya bunge ya uteuzi huo jana kuidhinisha pia uteuzi wao licha ya malalamishi kuhusu Cheptumo ambaye wakati akihojiwa alisema wanawake wanauliwa kwenye Airbnb huwa wanatafuta pesa. Wawili hao wameidhinishwa kuteuliwa baada ya kufanyiwa mahojiano ambayo walijibu maswali kuhusu sera, uwezo wao wa kuongoza na maoni yao katika sekta husika. Wawili hao sasa wanasubiri kuteuliwa rasmi na Rais William Ruto na kisha kuapishwa kuanza kutekeleza majukumu yao katika baraza la mawaziri. Yakijiri hayo, kamati ya mawasiliano na habari ya bunge la kitaifa nayo inapendekeza kumhamisha Stephen Isaboke kutoka wadhifa wa katibu katika idara ya utangazaji na mawasiliano ili kuepuka mgongano wa kimaslahi. Pendekezo hili linatokana na hisa alizonazo katika GoTV Kenya tawi la MultiChoice na uhusiano wake na kituo cha redio kinachomilikiwa na mpwa wake. Isaboke alikiri kumiliki hisa asilimia 30 katika GoTV Kenya alizonunua kwa shilingi milioni 5.2 na alieleza kwamba alijiuzulu kama mkurugenzi wa kampuni hiyo baada ya kuteuliwa kuwa katibu katika wizara, akisisitiza kwamba hakushiriki katika usimamizi wa kampuni hiyo tangu uteuzi wake. Hata hivyo, kamati ilisisitiza umuhimu wa kuepuka hata muonekano wa mgongano wa maslahi na kupendekeza kuhamisha Isaboke katika idara nyingine ili kudumisha imani ya umma katika utawala wa serikali. Kwa sasa uteuzi wa Isaboke unasubiri idhini ya Rais William Ruto ambaye atatakiwa kufanya uteuzi wa kumhamisha katika idara nyingine kabla ya kuapishwa kwake kuwa katibu mkuu anayesimamia idara ya utangazaji na mawasiliano. Kwenye habari tofauti, taifa la Kenya lina uwezo wa kuandaa uchaguzi huru, wazi na wa haki iwapo makamishona watashirikiana kutekeleza wajibu wao. Haya ni ya kwa mujibu wa katibu wa wafanyikazi katika serikali ya kaunti ya Nakuru Peter Ruto. Akihojiwa mapema leo, Ruto amesikitikia visa vya mizozo ambavyo mara kwa mara vimeshuhudiwa kwa kuhujumu IEBC.
The commissioners will be responsible for formulation of policy of the IEBC, boundary delimitation, voter registration. The clear line between the chairs, secretaries' role starts. There's always been overlap through the committees of IEBC. They should be able to check on some of the activities. It is a challenge. Need to, as a commission, get a good working arrangement between the commission and the secretariat.
Naye Patrick Sanya amesisitiza umuhimu wa watumishi wa tume ya uchaguzi akisema ushirikiano huo utaweka msingi thabiti IEBC kukabiliana na vizingiti tofauti.
What competencies are essential for the team to work effectively?
One is teamwork, teams which can be able to perform various tasks. Listening. If you cannot listen to the secretariat, then you are bound to have problems. Computer literacy, so that you can understand a number of issues surrounding the election. You need to understand the legal framework which guide the election so that you can be able now to function.
Mwingine aliyehojiwa na jopo hilo lililoongozwa na Daktari Nelson Makanda ni Profesa Peter Wanyande ambaye amesema Kenya inapaswa kujifunza kutokana na chaguzi zilizopita ili kuimarisha IEBC hata zaidi.
Jilax Radio, hapa penyewe.
Radio Super Fine.
Mamlaka ya Kitaifa ya Usafiri na Usalama kwenye Barabara NTSA imesema kwamba hatua ya kusimamisha huduma za matatu za kampuni ya Supermetro haikulenga kwa ya kudumu bali ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kampuni hiyo inazingatia sheria kikamilifu. Kupitia naibu mkurugenzi wake wa mkuu wa idara ya uzingatiaji usalama Wilson Tiongong, mamlaka ya NTSA imejibu kesi iliyowasilishwa na Supermetro katika jopo la kusuluhisha mizozo, ikieleza kwamba ukatuzi wa kuzingatia sheria ulihitaji kutokana na malalamishi mengi kutoka kwa kuhusu mienendo ya magari, madereva na makondakta wanaohudumu kwenye Supermetro. Aidha, mamlaka hiyo imesema kwamba sako hiyo iligeuka moja kwa moja masharti ya kanuni za kitaifa za usafiri na usalama kwenye barabara. Shirika moja lisilo la serikali kutoka kaunti ya Kiambu kwa jina Bunge Mashinani Initiative sasa linataka gavana wa Kimani Wamatangi kufikishwa mahakamani baada ya kuhojiwa jana kwa makao makuu ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC kuhusu tuhuma za ufisadi. Shirika hilo lilikuwa tayari limewasilisha ombi kwa EACC kuchunguza madai ya ubadhirifu wa fedha za umma katika kaunti ya Kiambu kama ilivyoonyesha ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za mwaka wa kifedha 2023/2024. Wakiwa chini ya uongozi wa mratibu wao Michael Mburu, wanaharakati hao wa shirika hilo wametaka gavana Wamatangi kutoa maelezo kuhusu pesa zilizopatikana kwenye nyumba na afisi zake wakati wa msako uliofanywa na EACC mapema jana. Wameapa kuhakikisha kwamba uwajibikaji wa fedha unarejeshwa kwenye kaunti ya Kiambu. Jana gavana Wamatangi alitumia saa kadhaa katika makao makuu ya EACC akijibu maswali kuhusu ukaguzi wa fedha pamoja na madai ya ubadhirifu unaodaiwa kufanywa na serikali yake. Chama cha madereva wa malori wa masafa marefu kimependekeza kuondolewa kwa baadhi ya vituo vya kupima uzani wa malori, yaani weighbridge, kwenye barabara ya kuu ya nchini, wakitilia maanani umuhimu wa kuboresha huduma zao kwenye sekta hiyo. Wakiongozwa na mmoja wa viongozi katika chama hicho kutoka kule Mombasa ambaye ni Roman Waema, wamesema vituo hivyo vimekuwa vingi na vinahujumu utendakazi wao. Mwandishi wetu wa Mombasa Juma Wafula ana mengi zaidi.
Kulingana na Waema, upimaji wa uzani katika baadhi ya vituo hivyo imekuwa tu biashara ya kuwakandamiza madereva.
Kwa sababu vingine pia havina kazi maalumu. Vipimo vingine ambavyo wanatoa wakisema kwamba hiyo ndio inastahili gari ibebe hivyo vipimo, lakini utakuta mzigo ni mwepesi na pengine kipimo kimeenda juu tu na kiwezi kutatiza shughuli za umeme, lakini ile pesa ambayo msafirishaji anaitishwa unakuta ni nyingi.
Amesema vituo hivyo vimekuwa chanzo cha milolongo mirefu ya malori hayo kwenye baadhi ya maeneo katika barabara kuu za humu nchini, huku akikosoa pakubwa sheria zinazotumika katika vituo hivyo.
Kuna ile weigh on motion, gari inafaa ipimwe ikitembea, kama pengine kuna uzani ambao umezidi, wao waweze kucommunicate katika kituo kilicho mbele, lakini wao unakuta wanatoa ile weigh on motion, wanapima tu manually, kama haki kweli kwamba kituo cha Mariakani na Webuye havistahili kuwepo kwa sasa hivi.
Kauli yake ikiungwa mkono na Peter Idewa ambaye ni dereva wa malori ya masafa marefu, akikosoa zaidi vipimo katika kituo cha Mariakani.
Ukitoka Kongo ukiingia Uganda, kuna weighbridge huko Lubembe, huko Magamaga, huko kuna weighbridge huko Iganga mpaka Malaba, unaambiwa mzigo iko sawa Malaba. Unaingia Webuye unaambiwa mzigo iko sawa. Ukifika Gilgil unaambiwa mzigo iko sawa. Unakuja paka hapa Athi River unapima mzigo iko sawa. Ukifika tu weighbridge ya Mariakani unaambiwa ati mzigo yako imezidi na kilo 500.
Idewa amesihi serikali kupitia kwa waziri wa uchukuzi kuingilia kati swala hilo.
Hii weighbridge ya Mariakani kuna watu wanakulia kwa hii weighbridge ama namna gani? Mzigo umetoka kule imewekwa sili huko Kongo huko paka ikifika ya Mariakani ati mzigo imezidi na kilo 500, usumbuliwe ulipe sijui nini, mambo gani? Lakini hii weighbridge ya Mariakani kuna shida gani? Mnasumbua madereva zaidi bwana, hiyo weighbridge.
Juma Wafula, kaunti ya Mombasa. Maafisa wawili wa polisi wamefikishwa kwenye mahakama za Milimani jijini Nairobi na kushtakiwa kwa makosa ya unyanyasaji na matumizi mabaya ya mamlaka yao. Rebecca Njeri Mraya na Sergeant Abdisalam Mohamed wamefikishwa mbele ya hakimu mkuu Lucas Onyina ambapo wamekana mashtaka dhidi yao.
Upande wa mashtaka unadai kwamba maafisa hao waliamuru kwa njia isiyo halali kwa makusudi kukamatwa kwa mfanyabiashara Ain Hussein Mohamud na kumzuilia kwenye kituo cha polisi cha Muthaiga kwa siku 2 kwa lengo la kumtisha ili aachane na kesi ya kushambuliwa aliyokuwa amewasilisha dhidi ya Abdihakim Said Jama, mbali na shtaka la kumnyanyasa Ain. Maafisa hao pia wanakabiliwa na shtaka la pili la matumizi mabaya ya mamlaka. Makosa hayo yanadaiwa kutekelezwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021 kwenye kituo cha polisi cha Eastleigh North. Mahakama imewaachilia kwa dhamana ya pesa taslim shilingi nusu milioni kila mmoja. Kesi itatajwa tarehe 25 mwezi huu kwa maelekezo zaidi kutoka kwa mahakama. Waziri wa Madini na Uchumi wa Bahari Ali Hassan Joho amewakosoa kampuni za uchimbaji mawe katika eneo la Kiliang'ondo kule Rabai, Kilifi, kwani kampuni hizo zilikuwa zikitumia vibali mining permit kwenye kuendeleza uchimbaji mawe. Kulingana na sheria za madini, wafanyabiashara wadogo wa uchimbaji madini ndio ambao huruhusiwa kutumia vibali kuendeleza shughuli zao, huku wawekezaji wakubwa wakitakiwa kutumia leseni katika kuchimba madini. Mwandishi wetu Shadrack Kiplangat anaripoti kutoka Kilifi.
Kwa mara nyingine tena, waziri wa madini na uchumi wa bahari Ali Hassan Joho amelazimika kuzuru timbo za mawe za Kaliang'ombe huko Rabai baada ya wakazi kulalamika kudhulumiwa na wawekezaji hao. Joho akiwa na haya ya kusema baada ya ziara yake.
Ile makosa ya kwanza nimeona hapa Kaliang'ombe, watu wanatumia mining permit instead of mining license, yet the operation is big. Ambaye mimi nimetoa amri leo, hakuna mtu hapa ambaye anatosha kuwa na mining permit. Everybody must have a mining license that has a consent from the community and the county government.
Kutokana na lalama za watu kukosa kufidiwa licha ya kampuni hizo kukabidhiwa ripoti na serikali, Joho ameunda kikosi maalum kufuatilia lalama hizo, akiamuru kufungwa kwa timbo hizo hadi pale wananchi watasikizwa.
The Secretary of Mines, the Member of Parliament, the Ngao team, the community na polisi, for the next one week, tafadhali hakuna kazi nyingine mnafanya, mnasafisha hii mambo ya mining tu hapa. Tafadhali, tumekubaliana, ambaye alipi alipe. Na hapa mimi nitakwambia siwezi kufungua mining ya mtu yoyote mpaka wananchi waseme tumelipwa haki yetu.
Waziri huyo ameonyesha kutamaushwa baada ya kufahamu kuwa baadhi ya wawekezaji hawajawahi kulipa ushuru tangu walipoanza biashara hizo.
Na wajue wawekezaji, sisi hatutaki wafunge biashara, tunataka wafanye biashara zaidi, lakini nao walipe wananchi, walipe royalty. How can it be that someone has been in operation for the last 30 years and they've never paid a cent, not to the national government, not to county government, not to the community? How can it be?
Wakati huo huo, Joho amezitaka kampuni hizo kufukia mashimo yaliyoachwa wazi kwa usalama wa wenyeji. Kutoka Rabai, kaunti ya Kilifi, mimi
Shadrack Kiplangat. Hii ni Jilax Radio, radio number 1. Hapa ni nyumbani kwa sauti zinazoaminika na kuheshimika katika utangazaji kote Kenya.